Asante sana. Naitwa Alina Kimario, ni meneja masoko benki ya NBC. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na siku ya leo na tukio letu hapa na kuwafikisha wote salama. Na leo tuko hapa viwanja vya Gymkhana Club Dar es Salaam. Kama NBC tumeandaa hii NBC Chanua Football Clinic ambayo ni clinic ya kuwezesha kuendelea kuvumbua na kukuza vipaji vya watoto katika mpira. NBC tukiwa kama mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League, tunaendelea kuwafikia mpaka watoto wadogo, lakini tuna makocha kutoka Magnet ambao ni washirika wetu kwenye hizi football clinics, lakini tupo pia na wachezaji wa kutoka Simba Sports Club na tuna wachezaji wa kutoka kwenye timu ya taifa ya wanawake wako wawili kwa ajili ya kuendelea kuinspire vijana wetu hawa wa kiume na wa kike na katika kuendelea kuwafundisha. Hatufanyi tu tukio la kuwafundisha football kwa sababu wamekuja na wazazi wao. Wazazi sasa hivi pale wanaendelea kupewa mafunzo kwenye namna ya malezi kwa watoto na pia masuala ya nutrition, kwamba tuwe na kizazi ambacho kina afya. Sio tu kufanya mazoezi, lakini pia chakula ni muhimu kwa sababu mwili haujengwi na matofali. Na pia tuna wadau mbalimbali ambapo kuna wapo ambao wanaonyesha uvumbuzi wao. Kuna watoto ambao hawaingii kwenye kujifunza mpira, kwa hiyo hawa wako pale wanaendelea kupata maelekezo katika uvumbuzi. Kwa hiyo kwa wale ambao wana vipaji vya kuvumbua kutumia teknolojia na uvumbuzi wa namna mbalimbali, wana nafasi pia ya kuwa inspired katika hilo eneo. Baada ya haya mazoezi na mafunzo ya mpira, tutakuwa na mafunzo katika swala zima la fedha, financial literacy, na hili watafundishwa wote, wazazi pamoja na watoto wao waliokuja hapa. Na pia tutakuwa na wale ambao wamefanya vizuri kwa mkoa wa Dar es Salaam katika ufaulu Tanzania One, wapo hapa na wenyewe watapata nafasi ya kuongea, kuendelea kuwa inspire wenzao ili waweze kufanya vizuri, kwamba inawezekana kuweza kufanya vizuri katika elimu. Na pia tupo na wadau mbalimbali ambao wametushika mkono kwenye hili tukio letu. Nipende kuwashukuru sana sana Kilimanjaro Drinking Water, na washukuru Cornerstone Solutions, na washukuru pia Azam Media, Bakhresa Group, na wapenda pia kuwashukuru wadau wetu JSP na wengine wote ambao wametushika mkono kwenye hili tukio kwa kuweza kutuchangia au kuja kuleta bidhaa hapa ambazo zitatumika kwenye hili eneo. Pia niwashukuru Elite Bookshop, pia wapo wanauza vitabu vyao pale, lakini pia watu wanaendelea bado kuja, kwa maana watoto wanaendelea kuja na mwitikio umekuwa mkubwa sana. Niwashukuru wazazi kwa kutoa muda wao na muda wa watoto wao kwa ajili ya kuja kufanikisha tukio hili, maana bila wao tusingeweza kuwa hapa leo hii, na wanaendelea kuja. Basi tunatumaini kwamba siku yetu itaenda vizuri na tutatimiza yale ambayo tumeyakusudia.
Madam, mimi na swali kidogo fupi tu. Msimu wenu wa kwanza wa NBC umeisha na mmeingia kwenye historia ya kutambulisha kombe kwa staili ya pekee yenu. Nini ahadi yenu sasa kuelekea msimu ujao wa NBC Premier League?
Aha, huu sio msimu wa kwanza, ni msimu wa tatu tangu tumeanza kudhamini ligi. Huu ulioisha ni msimu wa tatu na tunaenda kwenye msimu wa nne. Mimi niseme tu kwamba wadau wa mpira na wachezaji pia wategemee tu mengi mazuri ambayo NBC tunaendelea kuyaleta. Siwezi kuyasema hapa, lakini tutaendelea kuyaona kadiri yanavyokuwa yakitukia.